Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bambika Media 254? Kama ndio mwanzo basi unaungana nasi, karibu tena sana, na kama hujaweza kusubscribe make sure una subscribe, na vile vile kama hujaweza kushare make sure una share kwa hii channel ya Bambika Media 254 kuhakikisha kwamba unapata taarifa moto moto pindi zinapotukia. Na karibu. Naam, leo tunaelekeza kurunzi yetu moja kwa moja kuhusiana na suala zima ambapo kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga ameweza kufunguka na kuweza kuzungumzia suala zima kwamba siku ya jana wale ama serikali ilikuwa imejaribu kupanga njama ya kuweza kumuua. Je, ni ukweli ama ni uvumi tu? Naam, andamana nami hadi tamati tuweze kuchambua masuala haya ya kisiasa, na kama hujaweza kusubscribe naomba uweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254. Jina langu ni Peter Nyongesa na karibu. Naam, kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba serikali ilikuwa na mpango wa kuweza kumuua siku ya jana, na kulingana na taarifa ambazo tumeweza kuzipokea ama taarifa ambazo zimeweza kuenea kwenye vyombo vya habari kutoka maeneo mbalimbali ni kwamba Raila Amolo Odinga aliweza kufunguka na kusema kwamba jana kulikuwa na jaribio mara ngapi? Mara saba, jaribio la kutaka kumuua Raila Amolo Odinga. Hizi ni taarifa ambazo Raila mwenyewe aliweza kufungua kinywa chake na akasema kwamba kuna njama ambayo ilikuwa imepangwa kuweza kwamba Raila anaweza uliwa. Na kulingana na Raila anasema kwamba wakati ambapo alikuwa kwenye gari lake kuna wale ambao walikuwa wanajaribu ama kuna wale maafisa wa usalama ambao walikuwa wanalenga risasi wa mahali ambapo Raila alikuwa, na anasema kwamba alipokuwa na wenzake ama wafuasi ama vile vile wale ambao ni viongozi wengine ndani ya Azimio la Umoja, Raila anasema kwamba wale maafisa wa polisi walikuwa wanajaribu kulenga risasi mara ngapi? Mara saba, na walikuwa na nia ya kuweza kumpiga risasi Raila Amolo Odinga. Je, ni ukweli ama ni uvumi tu? Naam, sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii kulingana na Raila Amolo Odinga. Wengi wanasema kwamba labda mbinu ambayo serikali inaweza tumia kuweza kusimamisha maandamano haya ambayo yanaletwa na Raila Amolo Odinga labda ni kuweza kumaliza Raila Amolo Odinga. Je, ni ukweli ama ni uvumi tu? Naam. Endapo serikali itakuwa inatumia mbinu ya kuweza kumupiga risasi ama kumuua Raila Amolo Odinga, ndio huenda kiongozi wao atakuwa ameisha. Kwa sababu Raila endapo atapigwa risasi basi inamaanisha kwamba atakuwa ameisha kwa sababu watu huenda mambo yakawa magumu kwa muungano wa Azimio la Umoja. Lakini kwa upande mwingine, on the other side, if we compare Raila Amolo Odinga kama atakufa, you see, kama ataweza kukufa, huenda mambo yakawa mabaya zaidi na vile hali ilivyo kwa sasa. Mbona nasema hivyo? Endapo Raila Amolo Odinga anaweza uliwa ama anaweza pigwa risasi amalizwe, mambo huenda yakawa magumu sana, kwa sababu wafuasi wa Azimio la Umoja wanaweza amua kuandamana na hata kuchoma vitu na mambo yakawa mabaya zaidi. Kwa hivyo nafikiria kile ambacho serikali haifai kuweza kufanya kwa sasa ni kujaribu labda kumlenga ama kulenga Raila Amolo Odinga. Endapo wanataka waweze kumaliza haya maandamano, nafikiria labda kuwepo na mazungumzo mbadala kuhusiana na Raila Amolo Odinga na vile vile Rais William Samoei Ruto. Endapo atafanya hivyo, basi mambo huenda yakawa mazuri. Lakini endapo atakufanya the worst mistake ya kuweka kwa kusema kwamba labda wanamuua Raila Amolo Odinga, huenda mambo yakawa magumu zaidi. Kama ndio mwanzo basi unajiunga nasi mpenzi mtazamaji, hakikisha kwamba una subscribe ndani ya Bambika Media 254, na vile vile kama hujaweza kushare pia make sure una share on our YouTube channel so that unapata zile updates kutoka maeneo mbalimbali. Tunapoachilia video zetu hapa una make sure unazipata pindi tu zinapotukia. Na vile vile ningependa kuweza kupata maoni yako pale chini. Kama hujaweza kucomment, unaachilia comment ya kwako pale. Je, unafikiria kwamba maneno ambayo Raila anasema kwamba serikali ama jana kuna wale maafisa wa polisi ambao walikuwa wanalenga kumuua, je, ni ukweli ama ni uvumi tu? Nipatie maoni yako pale chini, na vile vile kama hujaweza kusubscribe naomba uweze kusubscribe. Na jambo lingine ambalo tunaweza angazia kwa sasa ni kwamba serikali ya Rais William Ruto kwa sasa wanaposema kwamba inatumia nguvu zaidi kuweza kuwazuia wale waandamanaji. Na nafikiria jana tumeweza kushuhudia wanahabari kutoka kampuni mbalimbali, nazungumzia NTV na vile tuliweza kuona Citizen, wanahabari ambapo waliweza kushambuliwa vibaya na wale ambao ni maafisa wa polisi. Na ukiangalia ile picha ambayo iliweza kuenezwa kwenye mitandao ya kijamii iliashiria kwamba polisi, wanahabari walikuwa ndani ya gari, ndio walikuwa ndani ya gari wakitafuta taarifa ama habari, lakini wale polisi waliingia kwenye, ama askari mmoja aliingia kwenye lile gari.
Alifungua ule mlango wa gari hilo na akaamua kuachilia kupiga tear gas kule ndani. Kwa hivyo ina maana kwamba serikali labda pia haitaki taarifa za Azimio la Umoja ziweze kufika kwenye mitandao ya kijamii watu waweze kujua, kwa sababu mbona serikali basi wanajaribu kukandamiza uhuru wa wanahabari. Ikumbuke kwamba kama hauna mwanahabari basi kupata taarifa itakuwa ni vigumu sana. Kwa hivyo nafikiria hilo wanahabari ama serikali haifai kuweza kuangazia taarifa ama kupingana na wanahabari, kwa sababu hilo nafikiria ni kosa kubwa sana ambalo wanafanya. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ya kwamba kinara wa Azimio la Umoja alikuwa anataka ama walikuwa wanataka kumuua. Je, ni ukweli kwamba serikali inapanga kuua Raila Amolo Odinga ama ni uvumi tu? Nipatie maoni yako pale chini ya tafadhali. Kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.